Makanisa kwenye kaunti 13 zilizowekewa vikwazo vipya kudhibiti corona zimetatizika huku baadhi ya wasimamizi wakilalamikia kufungwa kwa maeneo ya ibada.
Naam, haya yamejiri kwa maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisumu wakiwa miongoni mwa watu waliokamatwa kwa kukiuka maagizo ya Wizara ya Afya. Kazogunga anaarifu kwa watu wengine 9 wakifariki kutokana na makali ya tandavu ya corona.
Jumapili ya kwanza chini ya kanuni mpya zilizowekwa na Wizara ya Afya katika kaunti 13 za ukanda wa Nyanza na Magharibi mwa Kenya ambazo zimeonekana kunakili idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona siku za hivi karibuni. Na upweke huu katika makanisa kadhaa kaunti ya Kisii ndio umekithiri. Katika kanisa la Deliverance, mishororo ya viti iko tupu, waimbaji wa nyimbo za Injili wakisalia kumsifu Maulana wakiwa peke yao.
Tukiwa hapa town tunaona all other activities are as usual. All bars are open everywhere, markets, on the motorbikes, people are 4, 5, 6. But now in the church we are unable to explain. Could it be that corona is available more in church than all these other places?
Ndilo swali ambalo limewakwaza wahubiri wengine katika kaunti ya Trans Nzoia. Makanisa yalisalia pweke japo viti vilikuwa vimepangwa kulingana na kanuni za COVID-19 na hakuna muumini hata mmoja aliyefika.
Ila ya kwamba ba na nina stick hapo imewachwa open sasa hivi, hata ni Jumapili ba iko open, pombe inakunywa. Sisi tumeshukishwa, ba imepandishwa juu. Hii ndio nchi ambayo mnataka tuendeleze viongozi wetu, watoto wetu waanze kuona kama ba ni ya maana kuliko kanisa.
Katika kanisa la Restoration of Hope kwa kawaida huwa na waumini zaidi ya 300 kila Jumapili, lakini leo mhubiri amelazimika kutumia njia ya mitandao ya kijamii kuwafikia waumini wake, na itasalia hivyo kwa siku 30 zijazo.
Ingia kwanza kwa
Tutawasamehea tu. Najua sisi hatukuleta corona. Ingia huku.
Ingia, ingia.
Lakini tofauti na taswira hii ya upweke katika kaunti ya Kericho, waumini waliokuwa wamefika katika kanisa la Kakiptui wametiwa mbaroni baada ya kuhudhuria na kuendeleza ibada kanisani humo pasi na kuzingatia kanuni za COVID-19. Huko Busia, wenyeji waliofika kumpa heshima ya mwisho aliyekuwa wakati mmoja balozi wa Kenya jijini Washington DC, Dennis Afande, walizuiliwa kuingia katika boma lake ambapo shughuli ya mazishi ilikuwa ikiendelea.
Kwa nini wanatuzuia sisi kuingia kuona? Hii ndio siku yake ya mwisho ya kuambia Dennis kwaheri.
And it's just unfortunate that all of us have been locked outside. We know that corona is there. But despite that, we had a place where we would have gone. Last minute, everything was changed.
Ulia sisi tunapenda kukula, tuleta ng'ombe jana, iko ndani, hatujaona hata tujui tutakula wapi, tutafanya nini jameni, hii matanga.
Haya, huku Taifa Leo likinakili maambukizi 283 mapya ya COVID-19 na kujumuisha idadi hiyo kuwa 179,075, huku kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 8.2. Kaunti tano ambazo zimeongoza katika maambukizi hii leo ni Nairobi ikiwa na maambukizi 88, Kisii na maambukizi 33, Uasin Gishu 26, Kisumu 24, Mombasa 19 na Siaya ikiwa na maambukizi 15. Kazogunga, Runinga ya Citizen.